Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la tatu la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 5 hadi aya ya 9. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzishika vyema amri za Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, sheria au amri anazotupatia Mungu ni mwongozo wa kutusaidia mimi na wewe kuweza kuishi kufuatana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sheria anayosema Yesu kuwa akuja kuivunja ni ile sheria mama ambayo Mungu alimpa Musa pale mlima Sinai, yaani amri za Mungu. Na hivyo ujio wa Kristo haukulenga kuondoa sheria hizi, bali kuzipa ukamilifu. Na hivyo Kristo, mpenzi msikilizaji, anakamilisha sheria hizi kwa fadhila ya upendo. Na ndiyo maana tumesikia katika injili yetu ya leo, Yesu anasisitiza kwamba yeye alikuja kuikamilisha sheria na manabii, na kamwe akuja kamwe kuiondoa. Na hivyo mpenzi msikilizaji, tunapaswa kutambua kwamba sheria ya Bwana ndiyo inayotufanya mimi na wewe tung'ae, tuonekane kuwa ni Wakristo kweli. Tunafanywa tuweze kuwa na amani katika maisha yetu. Lakini tunapaswa kutambua kwamba sheria hizo au amri za Mungu ndiyo inayotufanya tuheshimiwe na kuweza kuwavutia wengine waweze kuona tofauti kati ya Ukristo na dini zingine. Hivyo tunaalikwa kuzishika amri za Bwana, tunaalikwa kuziishi, tunaalikwa kuzitambua na kuzielewa na kuziweka moyoni. Tupo wengi wetu ambao ukimuuliza amri za Mungu hazifahamu, ashazisahau kabisa, na bado huyo anaitwa ni Mkristo. Tupo ambao hata amri za kanisa hatuzifahamu, tumekwisha kuzisahau, lakini bado tunajiita kuwa ni Wakristo. Sasa tujiulize, kipindi hiki tulicho nacho cha Kwaresma tunakitumiaje kwa ajili ya kujirudi na kuzitafakari amri za Mungu? Kama tulivyosikia kwamba Kristo mwenyewe anataka kutuonyesha wazi kwamba amri hizo au sheria hizo zipo na tunapaswa kuziishi, kuzishika na kuzielewa katika maisha yetu. Tukumbuke kuwa sheria hizi au amri za Mungu ni kamilifu na inapita kabisa amri zote na sheria zote. Hivyo jukumu langu mimi kama Mkristo na wewe kama Mkristo, kipindi hiki cha Kwaresma ni kuzishika na kuziishi amri za Mungu ili tuweze kuitwa wana wa Mungu wa kweli. Lakini pia tuwaombee hata mataifa mbalimbali wanaotunga sheria, basi sheria zao ziwe ni zile sheria ambazo watu watazishika na kuziishi, wala zisiwe ni sheria kandamizi. Tuombe neema hizo tukitambua kwamba kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie vizuri kujipatanisha na Mungu kwa kuzishika sheria zake, huku tusisahau kanuni tatu za kipindi hiki cha Kwaresma: kufunga, kusali na kuwasaidia wahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Ngembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma zinaendelea pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.